Kwenu. Mnijua hiyo kwamba mkazi huwa na kwao. Sasa sie sote tumegeuzwa wageni wa Zanzibari kwa sababu tumenyang'anywa uraia wetu. Na mnajua juzi juzi mmekwenda nyie kufulisha simu kubadilisha, ukipeleka kile kidudu kile cha Mzanzibari kinaambiwa hakifai hicho. Hakifawi. Unaambiwa peleke cha nini? Cha Mtanzania. Tumekosa kwetu. Tumekosa kwetu kwa sababu ndugu wa damu walikuwa na nia dhaifu tangu 64. Sote watalii kama mgombea wao. Kwa hivyo mfahamu hivyo. Hivi sasa kuna usalama wa taifa na majeshi walokuja hapa kama kuna vita vya Idi Amin. Watawala hawataki tufurukute. Hata wasimamizi wa uchaguzi ni masushushu, wanatoka bara ati kuja kusimamia uchaguzi wetu. Yalianza zamani. La pili, wakachukua uchumi wetu, sharia za forodha, misaada, fedha ukitaka kwenda nje, biashara na uchumi, wote tukaombe. Hatunavyo. Oha, hatuna kitu. Mnaponung'unika njaa, maana yake mnadhibitiwa na mabwana wakubwa wa upande wa pili. Hatuna maisha, njaa inanuka, na hakika wengi wenu chai hamjanywa. Mfano hai ndio pale alipotoka Balozi Ramia, ati anakwenda kuomba ruhusa tupewe pesa tujenge gati ya maruhubi. Akatoka waziri wa mabwana wetu akasimama bungeni anasema, mimi siwezi kutoa pesa nikawapa Wazanzibar kwa sababu wataiwa bandari ya Tanganyika ya Dar es Salaam. Hatukupewa pesa. Mradi wa maruhubi uko gofu pale baada ya miembe mingi. Wanatuamlia si uraia, si kijeshi, hata maisha yetu ya uchumi hatuna haki. Wenzangu hawajesha wakaja. La tatu, wakahakikisha kwamba hatuna chama, wakaichukua Afro Shirazi. Hasa nyie ndugu zangu wa huku ng'ambo huku mnaojidai ma CCM, Zanzibar Party kilichokuwa kinafanya maamuzi kwa ajili ya Wazanzibari. Mwalimu Nyerere alijua kwamba akikiua chama cha Afro Shirazi hatuna pa kushika. Tukenda zetu amani pale CCM SP hukutufanyia baya we. Tukenda tukaimba kuiua Afro Shirazi, ati mkaletewa chama kinaitwa CCM. CCM si chama chenu Wazanzibari. CCM ni chama cha tano kilichobadilishwa jina, na ndio maana si rais yoyote sasa Dodoma. Lazima rais atoke Dodoma kwa sababu Wazanzibari hatuna nguvu za chama. Muda hautoshi, lakini Mzee Karume Anatuhadithia marehemu Mzee Moyo kwamba kuna wakati Nyerere alitaka kuchukua askari vijana wetu awapeleke Msumbiji vita. Kasimama pale kwenye nyumba yetu ile ya Ikulu, anatizama kule pwani, akaona boti zinakwenda, akauliza wale nani? Askari wetu wanakwenda dada. Rudisha, mimi sina habari, ndo rais wa nchi hii. Huyo ndo Karume. Walirudi bwana. Mwalimu Nyerere anauliza mbona vijana hawajaja? Akasema mzee Karume kasema arudi. Akampigia sema ndiyo mwalimu, mie ndo rais wa Zanzibar, hawawezi askari vijana wangu wakatoka, sina habari. Mupo? Babu Ali anaweza hivyo? Babu Ali kashindwa kuwatoa mashehe, badala ya mashehe kubaki katika majela yetu tukahukumiana, amewapeleka yeye na Sefu Idi, na kwa kiburi anasema wache wanyie ndooni. Oh, bwana we. Maulama wa Zanzibar mwaka wa 7 wako jela Tanganyika, hakuna lolote, hawasemi kina Sefu Idi. Na tuna habari kama hamjui, mashehe wakenda wakiteswa ni Sefu Idi na wenzake wanatoa askari wa hapa kwenda kuwatesa mashehe wetu majela ya Dar es Salaam. Kwa hivyo tumekosa ulinzi, tumekosa uraia, tumekosa chama, tumekosa uchumi. Wizara anasema shida zimesonga, vijana hamna ajira. Mtaipata wapi ajira? Hakuna mradi wa maendeleo. Mradi ukija wanapewa vijana wa CCM tu, kama sio vile ni mafungate. Ndugu zangu, hawakuishia hapo. Imefika daraja hata utamaduni wetu hatuna. Hayo mambo ya vijana wetu kufugwa majumbani ni kuuza heshima zao. Leo Zanzibar mtoto wa kike hana heshima, wanakwenda kuuza heshima zao. Mpaka lugha, jinsi tulivyopumbazwa, hata lugha yetu imebadilika. Ukimsikia, samahani ndugu askari wanalinda hapa, askari yule akitaka kuamrisha akwambie kijana we njoo, kijana kuja, kuja hapa, kuja, kimbia kimbia. Hii lugha ya wapi? Ya Kitumbatu hii. Kwa hivyo ndugu zangu, hapa tulipo tupo pahali pabaya. Nchi yetu imedhibitiwa, imebaki mpaka sasa kwa sababu tu tumebaki chama cha upinzani, ndiyo tunashikilia ujuzi tu mmoja. Tukilegea mwaka huu ya buju, tukilegea mwaka huu nchi inakwenda. Wenzetu wanajua wanachofanya, wameshajua hata vipi wayo vipi, wanataka Unguja kiwe kisiwa wilaya na Pemba kiwe kisiwa. Tunakosa kwetu, na tunakosa kwetu kwa sababu walioko madarakani wameshindwa kutetea maslahi ya nchi yetu. Lazima waondoke, lazima waondoke. Sasa sisi tumeridhia kufata utaratibu uliowekwa wa kupiga kura. Tumengojea miaka 5, tumeibiwa serikali 2015, tumestahamili. Si kwamba tulikuwa hatuwezi kufanya maandamano au vipi. Maalim Seif kwa hekima zake akasema itakwisha hii miaka. Miaka imekwisha, tunafanya kampeni. Lakini Wenzetu wameanza vitimbi. Juzi nilisema bububu na leo narudia. Walianza wakakichukua kile kidudu kile. Kile kidudu kile kilikuwa na sura nzuri, wakakibadilisha, wakatupa vidudu vingine kimekaa sauti kama machina. Wamebadilisha ili wapate nafasi kutupunguza. Haya, wakaona namba yao haiendi, wakatujia kwenye kuandikisha uchaguzi, vitambulisho vya uchaguzi navyo wakatupinga. Kuna watu si chini ya 50 mpaka 60,000 wamekataliwa kupiga kura. Wameona bado, kila wakenda kwenye sanduku lile daftari haliungi data, wanaona bado wanashindwa. CCM na tume ya ZEC imeshindwa kuweka uchaguzi ulio huru na wa haki. Wamefika steji wanaanza kututoa juu ya meza. Nyote hapa mlikuwa mmeshughulika, wawakilishi wetu 11 wametolewa. Si kwamba wametolewa ndugu zangu kwamba tunakosa, ni mwendelezo wa huo mchezo niliozungumza mwanzo. Mie sipendi kujitolea mfano, lakini ndio nilo wazi. Mnajua mmetolewa kugombea sababu gani? Mmeambiwa nyie sababu? Nikikwambieni mtacheka. Mimi nimegombea jimbo la Mtoni, nimefuata taratibu zote kama zinavyotakiwa, lakini lazima nitoke. Mwanaharamu Juma Duni we, lazima utoke. Mnajua mliambiwaje? Ati jinsia yangu hawaijui. Ati jinsia yangu hawaijui, nimekosa kugombea jimbo. Wallahi ndo sababu. Nacheka. Namuuliza yule msimamizi wa uchaguzi, mie ndio Juma Duni ndio hivyo, dunia hii kuna mtu anaitwa Juma kama mwanamke? Wenzangu wengine hao 10, mengine mambo ya ajabu. Kwa mfano Hamadi Masudi. Hamadi Masudi kapeleka kila kitu sawa sawa. Baada ya kufika kule ilikuwa bado siku moja kutangazwa. Msimamizi wa jimbo Pemba akachukua chama kingine, sijui jina gani, mimi sikijui, hakutimiza majina ya wadhamini, akayachukua ya Hamadi Masudi msimamizi, akaingiza kwenye fomu ya hicho chama kingine. Hamadi Masudi anaambiwa wadhamini wako wametiwa kwenye fomu mbili. Oha. Mupo. Kuna mama mwingine yupo pale, muda unakwenda, taratibu za kuacha kazi. Na kakaangu wa Nungwi kaacha kazi tangu tarehe 4 Septemba, kalipa na mshahara, bado anaambiwa we hukuruhusiwa na mwajiri wako. Unapoacha kazi unataka ruhusa ya mwajiri, katolewa. Kwa hivyo mnaposikia majimbo 11 yametoka, si kwa sababu sisi hatukwenda shule, si kwa sababu hatukujui kuandika zile fomu, ni kwamba Hamidi Mahamudu na tume yake ya wazee wale wastaafu wameambiwa na wametumwa lazima majimbo yachukuliwe. Kwa hivyo wamechukua, hata wamefumba macho kama kipofu. Toa 11. Sasa tunasema majimbo yetu 11.
Msituone kimya, linavukuta. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi wewe unauweka upande mmoja uwanja mawe matupu, wako umetia lami, halafu uje usengeza nimemshinda, nimemfunga magoli matatu. Huwezi kucheza mechi ikawa rifarii wako amekupendelea hata uwanjani hatujenda. Tunachosema patachimbika. Kama Hamidi Mahamudu anataka tufanye uchaguzi ule huru na wa haki, lazima uwanja wa mashindano uwe sawa, vinginevyo hakuna uchaguzi. Kwa hivyo nyinyi vijana na Wazanzibari wenye uchungu na nchi yao, 2020 ni fainali. Marehemu Nagwa, Mungu amrehemu, alisema siku moja itakuwa kweli, siku moja itakuwa kweli. Tutaheshimiana au kila mtu atatoka na ubao wake. Kwa hivyo vijana, mie hivi sasa sina nguvu zaidi, lakini bado naweza. Na mnanikumbuka 2001 nilikuwa naibu katibu mkuu, ndiye niliongoza maandamano yale. Tutafanya kwa njia tunayojua sisi mara hii. Hakuna kuonewa maisha, hakuna kuonewa maisha. Lazima ifike pahali yaishe, na mwaka huu siku moja itakuwa kweli, ni mwaka huu. Naanza kupata hamasa bwana Maalim, bora uje sasa. Kwa nini Maalim Seif? Oha. Kwa nini Maalim Seif? Hakuna mzee ambaye ameiweka Zanzibar katika utaratibu na amani iliyokuwepo kama si yeye. Mimi ni mmoja katika kijana wake ndio karibu naye, huwa namuuliza, ya mzee, wewe una roho gani wewe? 95 umenyang'anywa, 2000 umenyang'anywa, 2005 umenyang'anywa, 2010 ukasema na yaishe. 2015 dhahiri shahiri tumewashinda kwa 25,000 kura. Bado mzee huyu akasema ananionyesha wapi? Anasema Mungu anajua. Ni hekima ya ajabu. Ni mtu pekee tangu ameanza hajawahi kubadilisha kauli yake juu ya Zanzibar. Amefukuzwa na CCM, amesimangwa, amenyang'anywa urais, hutukanwa mpaka na nyumbani kwake, bado anasema hewala, tutafika. Sasa anaposema liwe liwalo, maana yake anakwambieni nyinyi vijana, liwe liwalo, tumtafutie kura tushinde, halafu tumwone Hamidi amtangaze Hussein Mwinyi kwamba hapa haitakuja dunia. Mungu shahidi. Asanteni sana.